Sema hayo katika maadhimisho ya Siku ya Amani Duniani inayoadhimishwa kila ifikapo Septemba 21 duniani kote, na kuwataka vijana pamoja na mataifa mengine kuacha vitendo vya uvunjifu wa amani.
Kwa sababu mara nyingi vikitokea vitendo vya uvunjifu wa amani, vijana ndio wanaotumiwa katika kuhakikisha kwamba amani inavurugika katika nchi yetu, kwa kuelezwa mambo tu ambayo yanawatoa katika imani ya nchi yao.
Akisoma risala ya maadhimisho hayo, viongozi wa Jumuiya ya Amani, Ukweli na Uwazi wamesema kwa sasa dunia imekosa amani na kuhatarisha utulivu kwa wananchi wake. Hivyo wamesema jumuiya hiyo imefanya juhudi mbalimbali kuhakikisha nchi inabaki katika hali ya amani, ikiwemo kutoa elimu katika skuli, vikundi vya vijana pamoja na mikusanyiko mengine.
Jumuiya yetu inakusudia kutoa mafunzo ya amani na amali kwa kuwajumuisha wanafunzi waliomaliza elimu yao ya lazima na sasa wanaishi majumbani mwao au vijiweni.
Na wanafunzi walioshiriki katika maadhimisho hayo wamefahamisha kuwa amani ndiyo njia ya mafanikio, ikiwemo furaha, umoja na maendeleo ya taifa.
Amani ni kuishi ambapo huwa hamna ghasia, hamna fujo, yani ambapo unaweza mtu kufanya kitu kwa uhuru.
Kama nchi yetu Zanzibar iko karibu na uchaguzi, tudumishe amani kwa sababu amani kitu muhimu, na viongozi wetu waliopita wametuhusia tudumishe kuhusu amani.
Mimi Mwatima.